Tunataka tuhakikishe watu wetu wanakaa kwa amani, na ninawaomba sana tushikane pamoja. Mimi nataka niwaombe Wakenya, mmeona yale ilifanyika jana huko Ol Kalou. Mliona uchaguzi ulifanyika kwa njia ya amani, na watu walienda kupiga kura kwa njia ya amani, na wakachagua kiongozi ambao walipenda kwa njia ya amani. Hiyo ndiyo kazi yetu katika idara ya usalama. Ingawa kulikuwa na malalamishi kidogo hapa na pale, lakini mbali na kwa yote, hata wale walikuwa na tashwishi, walikuwa wameleta mambo chafu kusema kuhusu idara ya polisi na idara ya usalama na kusema mambo mabaya kuhusu IEBC. Jana jioni na leo nimeona wanafurahi sana, lakini wakifurahi wanasahau kutuambia asante, kwa sababu tuliweka mikakati ya amani kuhakikisha kila mmoja ako na haki ya kupiga kura yake. Sisi katika idara ya usalama, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Mkenya yoyote amekuwa facilitated kufanya kazi, kufanya ile kura vile anataka. Sisi hatujali wewe unapiga upande wa upande gani, lakini mambo ya amani sio mambo ya kufanyia debate. Sisi tunaamini ya kwamba Wakenya lazima wakae kwa amani. Kama kulikuwa na dosari yoyote kwa Ol Kalou kwa mambo ya usalama, nimesema kwamba uchunguzi wa kina ufanywe na mtu yoyote atapatikana na makosa achukuliwe hatua ya kisheria, kuhakikisha ya kwamba tunapoenda uchaguzi wa mwaka kesho, sisi tutaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha Wakenya wataenda katika uchaguzi huo kwa usalama. Na tunajua ya kwamba hawa wale ambao wanatupigia kelele na wanatengeneza goons, wao wakishinda uchaguzi ilikuwa mzuri, lakini wakishindwa uchaguzi ilikuwa mbaya. Lazima wahakikishe ya kwamba they must be forthright whether they lose or they win. And I must assure the country there is no parallel system of security in this nation. There is only one Inspector General of Police and there is one National Police Service, and it's accountable to the people of Kenya, and they achieve civilian oversight through the office of, among others, through the office of the Cabinet Secretary. And I must tell you that the Inspector General of Police has my firm instructions to take every a strong step to ensure that they bring anyone who is involved in matters of goonism, matters of violence, anybody who is planning negative things for this country, regardless of their political affiliations, must be taken to court and must face the full force of the law. Kokas ng'alechu kamwa? Anan kamwa Ngeresa chechang? Ino amache amwaiwok. Ile sire chichoto? Hakuna, hakuna. Makere ng'alekab Ol Kalou obwat ole mi ma, hakuna. Ra, this time round, ketare ng'alekab ukabila ak blackmail. Beku en Kenya. Hii election inakuja, ketare ng'alechu kimwoe kele yo imi serikali komanyoru chito nin maendeleo. Ikere hasira chetinye bichoto, komwoe chichoto kole kimasikchin keyai development en kila part nebo Kenya, kele kalya sikechop barabara en North Eastern, kale kalya sikeib chepkondok koba Nyanza, kale kimakat kityo keam koek achek achekei. Makiteche Kenya kounoto. Makinyoru kandoinatetab Kenya ke biikab kutit en kenyisiek chebwoni ngot ko ngemi ng'echeret ketoretigei echekei ak kemete biik alak. Lazima kedevelopen Kenya kou ye kinetech Arap Moi. Arap Moi ko kituiye Kenya mzima kole peace, love and unity. Ko noton nekimoche keyai en koroni anan nee inye? Ngot kemeche koam lagok chok ak lagokab lagok chok ng'echeretab Kenya, ko lazima keeku biik che fair. Lakini ngonyo chito akomwowech ng'alekab shares, shares left, shares right, shares what? Iman ng'alechoto iman? Hapana, hatuwezi kukubali. So, amu tachoktoi kikeno eng Nandi yun, amache asomok alecho ochomwo atuch ng'alek eng yoto. Kunoto, asawo ak aweke. Kunoto anan maunoto? Amache alecho kongoi, kakas ng'alekab kwaya, akas chebo ano, sapangankei anai ole kitoretoi ano wakati tunasonga mbele, lakini nikirudi tena tutakuja kufanya hiyo pamoja. Pia mliona nimekuja na bibi yangu. Anaitwa Mama Kiptoo, pigia yeye makofi. Yeye ni board member ya hii maneno. Yeah. Sikotokwech toek, kongoi, asante sana. Thank you very much, Mama Kiptoo. Tumekuja pia na PS Charles Hinga. Charles Hinga huyu anasimamia mambo ya housing. Ile manyumba inajengwa Kabarnet, ile masoko, ile university inajengwa pale, manyumba. Amekuja kuona pia zenye zilikuwa huko Elgeyo Marakwet County. Huyu ni tegemeo mkubwa sana ya Mheshimiwa Rais kwa mambo ya housing. Obirchi eut.
Bwana Hinga, kuja salimia watu wa Baringo Central. Haya. Mungu awabariki. Atawasalimia na afunge mkutano. Thank you very much.
Asante sana waziri. Watu wa Baringo, Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi sana kuja hapa. Unajua ni tabia mbaya, tumefundishwa kuongea baada ya bosi yako. Lakini waziri, nimesikia jambo moja, nimesikia Mama Kiptoo akiitwa First Lady. So sijui, naona wewe umeoa huko kwetu na mimi nimeoa huko kwenyu. So kama Mama Kiptoo atakuwa First Lady, si mimi naweza kuwa running mate? Na tumalize hiyo story, si ndio hivyo? Na si nimechapa kazi? Kwa hivyo waziri, ukifikiria hapo mbele kama hiyo maneno, hiyo prophecy ikikuja, nataka kushukuru sana kwa sababu ya fursa ambayo tumepewa na nyinyi watu wa hapa, mnatakikana mrudishie Mungu shukrani sana, kwa sababu in fact sisi watu wa Kenya tunatakikana tushukuru sana watu wa hapa kwa sababu mmetupatia kijana wenyu ambaye ndio kiongozi wa hii nchi ambaye halali. Kuna State House Controller hapo hivi, sijui umeona kwa mtandao, anasema wanalala saa zingine saa 9 ya usiku wakifikiria vile tutaendesha hii nchi mbele. Kwa hivyo sisi ni watu ya mkono ya rais hapa Baringo County. Ile kazi ambayo nimepewa na rais, tumeweka projects ya 17 billion Kenya shillings, ikiwemo moja hii ya hapa Kabarnet affordable housing ambayo tunaweka 1.3 billion. Tuko na KMTC tunatengenezea vijana wetu hostel hapa, pia Baringo TTI ambayo iko hapa Kabarnet, pia tunawatengenezea soko ya kisasa pale Kabarnet Town ambayo ni about 180 million ambayo tumeleta pale. Kuna ingine hapa Tenges pia ambayo tunasukuma. Kwa hivyo just Baringo Central alone tuko na kazi nyingi sana ambayo tunafanya. Kwa hivyo mimi sina mengi, wacha niseme mbarikiwe sana na nitarudi tena. Si nirudi? Na it will be bad manners nisiposema congratulations to Bwana Kandie for the good work you've done. Asanteni sana, Mungu awabariki.